Sana, karibu sana mtazamaji, na kuletea somo jingine hapa. Watu wengi wanajipinga wao wenyewe bila kujua. Nasema hivi, huenda unajipinga wewe mwenyewe na hujui kwamba unajipinga. Na katika video hii nina furaha kukuambia kwamba utajifunza kitu cha maana sana ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Ninaposema unajipinga ni kwamba ulivyoumbwa una nguvu ya kupata lolote lile ambalo unalihitaji. Ni swala tu la muda, lakini kutokana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya nafsi yako unajipinga wewe mwenyewe bila kujua. Wakati wowote ule unapokuwa na hofu, unajipinga wewe mwenyewe. Kwa mfano, una wasiwasi, sijui hii nguo watu watanielewaje, sijui inanipendeza hii nguo hainipendezi, sijui yule mwanaume atanipenda au hatanipenda, yule mwanamke atanipenda au hatanipenda, sijui hii kazi nitaiweza, sijui nitaweza hivi kweli mimi nitaweza kujenga nyumba nafanya. Hayo yote ni mawazo, hata kahofu kadogo kale kawasiwasi kadogo. Kwa sababu gani? Hofu ni ishara unayopewa kwamba jambo hili silitaki. Ndio maana hiyo ndio ishara inayokupa hofu ya aina yoyote ile, wasiwasi wa aina yoyote ile ni ishara au ni ujumbe unaosema kwamba hili jambo silitaki litokee, sitaki hili jambo linipate, sitaki watu wanicheke, sitaki watu wanidharau, sitaki watu wanioneje, sitaki. Kwa hiyo kwa wasiwasi kokote kile, sitaki nishindwe. Unaweza kuona, sitaki nishindwe, sitaki nionekane mimi maskini, sitaki nionekane mimi sijui. Hapo ni viwasiwasi vidogo. Sasa hapo unatengeneza kitu kinaitwa kwenye saikolojia wanaita micro beliefs, yani viimani vidogo vidogo, micro beliefs, viimani vidogo vidogo. Sasa hivi viimani vidogo vidogo vya kusema sitaki, kama nilivyozungumza, wasiwasi wa aina yoyote, woga wa aina yoyote ile ni ujumbe kwamba hiki kitu sikitaki. Kwa hiyo basi, kwenye sehemu ya nyuma ya ubongo kuna sehemu inaitwa reticular activating system. Ni sehemu ambayo inatengeneza mawimbi wanaita waves, zinaitwa alpha. Sawa, mawimbi haya hivi alafu yani ya kuongoze kwenye maeneo ambayo unatamani uyapate au uyafikie, au kwenye unaita destiny, unahitaji Kiswahili, hatima yako. Unaona? Kwa hiyo kuna reticular activating system iko inafanya kazi kukuelekeza kule ambako destiny unayoitamani uifikie. Ila sasa unapokuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile, una iblock, yani kama vile tochi ukimulika alafu ukawekea huku, mwanga kule hauendi mbali, unaishia pale kwenye mkono. Sawa? Uchukua tochi, nichukue simu yangu nimeiacha hii tochi. Unaona? Ukimulika, yani tochi ukiele, let me do this one. Okay, I do this one. Unaona? Sio hii ni tochi, sawa? Hii ni tochi, sawa? Nikielekeza hapa, huu mwanga huwezi kutokea upande wa pili. Kweli au sio kweli? Kwa hiyo wasiwasi au hofu ya itakuwaje, sijui itakuwaje, unatengeneza ukuta ambapo ule mwanga wa reticular activating system unashindwa kupita kukuelekeza uende kwenye destiny yako au hatima yako. Ndio maana Yesu akasemaje? Don't worry, angalieni ndege hawahangaiki. Nasema hivi, angalieni ndege hawahangaiki. Don't worry. Yesu akasema don't worry. Sasa wanasayansi wamethibitisha hili, hawamwamini Yesu, lakini kwa sababu Yesu ni Mungu, anajua jinsi alivyoumba wanadamu ili wafikie hatima yao ikoje. Anajua kwamba hofu siku zote inauzuia ule mwanga wa reticular activating system ikuelekeze kule ambako unataka. Wewe unaona tu giza, oh, watanicheka, watanidharau, watanionaje? Wasiwasi wako inapaswa ushinde. Yesu akamwambiaje wanafunzi wake? Akasema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Kwa hiyo kuna mahali pa kujipa moyo kwamba bwana, hili naliweza. Hapa na sikubali kushindwa hapa. Sikubali kuchekwa. Sikubali, unaona, sikubali kama wanacheka wacha wacheke, lakini mimi naenda. Kama atanikataa mimi nitamtongoza tu, ananikataa nitamtongoza tu. Kwa hiyo hali ya kujiamini kama hivyo ni kitu ambacho unapaswa kujitengenezea ndani ya nafsi yako. Hii ni psychology. Sawa, nakuwekea mistari ya Biblia kwa sababu nampenda Mungu, lakini kwengine nataka nikwambie kwamba unajipinga wewe mwenyewe. Mtaalamu mmoja wa saikolojia akasemaje? If you are constantly fighting yourself, you won't have energy for fulfillment of your desire. Asema, if you are constantly fighting yourself, anasema kama muda wote unajipinga tu wewe mwenyewe, unajipiga wewe, yaani unaona unapigana na wewe mwenyewe, nafsi yako inapigana na wewe mwenyewe, huwezi ukafika mbali, utachoka. Unaona? Sasa utachoka. You are constantly fighting yourself. Kwa hiyo kuna vitu, kuna sauti itakuja inakutisha. Bwana, hili watakucheka. Hili itakuwa hivi. Nilikuwa nasoma kitu fulani asubuhi. Huyu kaka haamini kabisa kwamba kuna Mungu. Lakini amejikuta anaota mandoto mabaya. Anaona mavitu yanatokea ndani ya nini. Hiyo nyumba ni ya muda mrefu, ina miaka karibu 100 iko Marekani. Bado muda mrefu. Kwa hiyo ina ile mizimu ile, kuna mizimu ile ndani. Sasa inanisumbua, kuna sauti, unasikia sauti zinakusemesha, zinakutakabisha jina lako. Na mengine unasikia sauti kama ya babako, lakini babako unajua amesafiri. Unaona? Inakusemesha sauti. Akasema nikatafuta mtu fulani anisaidie, akaja akanisaidia, akanishauri kama hivi, akasema hivi. Akasema hivi, consistency is driving out those demons. Asema yakija yale madude, wewe yaangalie tu, ya ignore. Yaangalie tu kama vile ni movie tu. Unapoanza kuwa na wasiwasi, unayapa nguvu yale majini, ndio yanakutesa zaidi. Anasema ukitaka kuyashinda, yakifanya vitu vyake, wewe ya ignore tu, yapotezee. Anasema wewe yapotezee tu. Na kweli alipoanza wiki ya pili, wiki ya tatu, akaona usingizi mzuri tu. Hajagusa mambo ya Mungu, sijui taja jina la Yesu, sijui na nini na nini. Lakini amefundisha hiyo principle kwa sababu mapepo na yeye na majini yanajua kanuni, hofu. Maana huyu mtu ndio kumuonelea huyu. Si anaogopa, maana hana nguvu. Hebu fikiria wewe huna bunduki. Hebu fikiria wewe unayo bunduki, una bunduki moja, una kama hii bunduki nikipiga mtu mmoja tu anakufa hapo hapo. Alafu anakuja mtu ambaye hana bunduki. Sawa, anakuja mtu ambaye hana bunduki, alafu unakimbia. Sasa anakuona mjinga. Kwa hiyo uwezo wa kushinda hizi sauti unao, lakini lazima unarudia rudia mara kwa mara kuyakataa yale mawazo ambayo yanakukatisha tamaa, kuyakataa yale mawazo ambayo yanakutisha, kuyakataa yale maandishi ile sauti inakuambia bwana, hapa bwana watakucheka, hapa sijui itakuwa nini. Anza kujifunza kuyakataa. Kwa kadri unaendelea kuyakataa yanaishiwa nguvu, lakini kadri unavyoendelea kusema mimi ni mwanadamu bwana, lazima niwe na hofu, unayapa nguvu yale majini, yanaendelea kukutisha, yanakutisha. Ukijamba tu unakufa. Haleluya. Unakuta sauti inakwambia ukijamba unakufa. Kwa hiyo unaogopa kujamba. Wakati umeumbwa wewe unajamba. Kwa hiyo mambo yanawezekana. Kwa hiyo napenda kuambia hivi, acha kujipinga mwenyewe, anza kujifunza kuizuia hii sauti inayokuambia bwana utachekwa, sijui utashindwa, sijui utaweza. Anza kujizuia, anza taratibu, anza kuikataa, anza kuikataa. Mwishowe inaishiwa nguvu. Sawa? Hili ni jambo la msingi sana. Usifikirie kwamba utashinda na siku moja. Anza kujenga tabia, bwana, mimi sikubali kuendelea kuishi kama hivi. Kuishi maisha ya wasiwasi, ya woga woga, kuogopa ogopa, sijui watanicheka, sijui watafanya nini, sijui sitaweza, sijui na nini, sijui sijasoma, sijui nini, sijui sina makalio, sitaolewa. Anza kuipiga vita hiyo sauti. Acha kujipiga vita wewe mwenyewe kuanzia leo. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, ni follow. Utajifunza mengi. Bye bye.